Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika 28 ya kipindi cha kawaida cha mwaka B, na tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 mstari wa 17 hadi wa 30. Yesu alipoanza tena safari yake, mtu mmoja akamkimbilia akipiga magoti mbele yake akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini ni urithi ufalme wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Unazifahamu amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamjibu, Mwalimu, amri hizi zote nimezishika tangu nikiwa mtoto. Yesu akamtazama kwa moyo wa upendo akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja tu. Nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo, uwape maskini fedha utakazopata, nawe utakuwa na utajiri mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule mtu aliposikia hayo alisikitika sana, akaondoka kwa huzuni, kwa sababu alikuwa tajiri sana. Yesu akatazama pande zote, akawaambia wanafunzi wake, itakuwa vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakashtushwa sana na maneno hayo. Lakini Yesu akasema tena, wanangu, ni vigumu sana kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake wakashangaa mno, wakaulizana wao kwa wao, ni nani basi anaweza kuokolewa? Yesu akawatazama akawaambia, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu sio hivyo. Mambo yote yanawezekana kwa Mungu. Petro akaanza kumwambia, sisi tumeacha kila kitu, utukufu na kila tulichokuwa nacho. Je, tutapata nini? Yesu akajibu, ninawaambieni hakika hakuna mtu yeyote aliyeacha nyumba, kaka, dada, mama, baba, watoto au shamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya kutangaza habari njema, ambaye hatalipwa katika ulimwengu huu mara 100 zaidi: nyumba, kaka, dada, mama, watoto, mashamba na mateso pia, na kupewa uzima wa milele katika ulimwengu ujao. Neno la Bwana. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Injili ya Jumapili hii inatuletea mada ya utajiri na kiasi gani naweza kuathiri maisha yetu kama mahujaji tukiuelekea ufalme wa Mungu. Kinyume na kile ambacho wengi wanaamini, kwa mwanga wa Injili ya leo, pesa na vitu vingine vya kimwili sio vitu vibaya. Ni kweli vinaweza kutufanya tukakosa ufalme wa mbingu, lakini sio vibaya. Mali tulizo nazo, hasa kama tumezipata kwa njia zisizo sahihi, hizo zinakuwa ni mbaya. Zinazopatikana kwa njia ya udhalimu, wizi, rushwa, ufisadi na kadhalika, ni mali ambazo zimejengeka katika misingi mibaya na hivyo katika misingi ya dhambi, na inafanya mali hizo ziwe mbaya. Lakini yawezekana pia mtu amejipatia mali kama tunda la kazi na uaminifu na kujituma kila siku, ni jasho la mikono yake. Utajiri huo au mali hizo sio mbaya. Kwa hiyo ndio maana tunasema utajiri na mali ni chombo kinachoweza kutusaidia kuweza kusafiri vizuri hapa duniani, lakini pia ni chombo kinachoweza kuwasaidia wengine pia ili waweze kusafiri vizuri hapa duniani kuelekea mbinguni, endapo kutakuwa kuna kushirikishana, ambapo hazitumiki kibinafsi. Kuthamini kwa usahihi wa vitu vya kimwili au mali au utajiri ndilo somo la Injili ya leo, kwamba tuwe navyo, tuvitumie kama nyenzo za kutuwezesha kuishi kwa furaha hapa duniani tukielekea ile furaha ya milele. Kwa hakika Yesu hapingi utajiri, bali anapinga kuthamini mali na utajiri kuliko utu wenyewe. Kadiri tunavyoshikamana na utajiri wetu, tunaongeza uwezekano zaidi wa kuishi kwa huzuni, kwa sababu kwa asili ya umimi ulivyo kawaida hauridhiki, hautosheki, hauna tabia kupenda kugawa vitu kwa wengine, kushirikishana na wengine.
bali una tabia ya kujilimbikizia. Na kwa kufanya hivyo mtu anakuwa kama mtumwa wa mali yake au mtumwa wa utajiri wake. Anakuwa na muda mdogo wa kupenda kukaa na familia, kufanya matendo ya huruma na ya hisani, kucheza na watoto wake kwa mfano, na mambo kama hayo. Hana muda wa kila kitu ambacho kingeweza kumfanya afurahi hapa duniani. Kama Mtakatifu Paulo anavyosema, kuna furaha zaidi katika kutoa kuliko katika kupokea. Toa muda wako kwa familia yako, kwa ndugu zako, marafiki, jamaa, na kwa sala, kuwa na Mungu, kuwa na Bwana karibu kwa njia ya sala. Au toa mali yako na utajiri wako kwa maskini ili waweze kupata furaha kwa kujinunulia hiki au kile, kwa kuweza kujijengea nyumba labda nzuri ya kuishi na kuweza labda kuondokana labda na maradhi ambayo yanawasumbua. Jaribu kutokushikamana na fedha na jitahidi kushirikishana na wengine ile ambayo Mungu amekujalia. Ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu endapo tajiri huyo hatajua kushirikishana na wengine utajiri aliopewa na akasahau kwamba ni thawabu kutoka kwa Mungu ili iweze kushirikishwa kwa wengine na sio kuitumia tu kwa manufaa binafsi, ila manufaa ya waliomzunguka, ndugu, jamaa, marafiki na kadhalika. Ugumu unatokana na ubinafsi na uchoyo, lakini kusipo kuwepo ubinafsi na uchoyo, basi inawezekana kabisa kwa tajiri kuingia mbinguni, kwa maana ya kuwa na furaha hapa duniani na furaha katika uzima wa milele. Hapa kuna suluhisho pekee ambalo Yesu anasema ni kuwagawia maskini mali zetu, au ni kuuza kila tulichonacho na kuwagawia hizo fedha maskini. Utajiri wetu ili uwe na maana lazima uwanufaishe wale waliotuzunguka au wale ambao ni wahitaji, ili nao wajikomboe katika umaskini wao, wainuke kiuchumi na kadhalika, wajisikie kupendwa pia. Katika hili mimi siku zote huwa nawaandikia wazazi kutojidanganya kwa kusema kuwa wanachuma mali na kuzilimbikiza kwa ajili ya watoto wao. Mara nyingi nawaambia, mnalimbikiza bomu, siku moja litawalipua watoto wenu na familia zenu. Mungu amewapa watoto wenu mengi kama alivyowapa ninyi. Wakiyatumia vizuri aliyowapa, watajitumia na wao mali zao na utajiri wao. Siku moja watakuwa kama ninyi, endapo tu mtawaacha wachape kazi, watumie hizo talanta walizojaliwa na Mungu. Mungu kawapa mikono ya kufanya kazi, kawapa kichwa cha kuwaza na kuwazua, cha kupanga na kupangua, kawapa elimu, pengine kawapa pia ajira na nyenzo nyingine nyingi za kupambana na kufikia utajiri mliofikia nyewe wazazi. Hebu wazazi waacheni watoto wapambane kivyao, wajijenge, msiwapumbaze kwa mali mlizochuma ninyi kwa jasho lenu. Waacheni nao wachume kwa jasho lao. Wapeni fursa ili nao wajiongeze na waweze kujipanga vizuri kwa ajili ya kupambana na safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Waacheni wafanye kazi kwa ajili ya ujenzi wao wenyewe na kwa ajili ya kesho yao. Nimeona sana hapa Ulaya wazazi wengi vijana wakifika miaka 18 wanawaambia waondoke nyumbani, waende wajipange, wajitafute na wasitegemee mali walizochuma wazazi. Baadaye wakiamua kuachia urithi ndio wanaoachia, lakini unakuta watoto tayari wameshajizatiti wenyewe, wameshafanya kazi kwa mikono yao, wamepata pesa zao wenyewe, sio za wazazi, na wazitumia kujijenga wenyewe bila kutegemea wazazi. Ndio maana kwa hapa Ulaya unakuta vijana wengi wanaweza kusafiri popote wanapotaka, sio kutumia hela za wazazi, lakini kwa hela ambazo amezipata kwa kufanya kazi. Wakati mwingine hata kufanya kazi kwenye mgahawa tu, kuosha vyombo au kusevu chai au kusevu kahawa kwa ajili ya wageni wanaopita, ili tu ajikusanyie hela zake mwenyewe, asitegemee za mzazi. Hata kama mzazi anazo nyingi, anamwambia ni za kwako, mimi nitatafuta za kwangu. Ndio inapaswa kuwa hivi, ili kutokuwalimbikizia watoto bomu. Watapata furaha zaidi kutokana na jasho lao wenyewe kuliko kutegemea jasho la wazazi. Kile ambacho wazazi wamelimbikiza chaweza kuwa chanzo cha karaha kwao badala ya furaha. Wakati mwingine kwa kushindwa kugawana urithi wa wazazi vizuri, ndugu huanza kupigana, huanza kugombana na huishia mahakamani kugombania mali walizoacha wazazi. Na hapo hupoteza undugu, yaani kaka anakuwa hamtambui mdogo wake au mdogo anakuwa hamtambui ndugu yake mkubwa wake, kisa tu mali walizoacha wazazi.
Mali walizochuma wazazi badala ya kuleta furaha kwa watoto zinaleta uhasama na uadui kati yao. Familia inafarakana na chuki inatawala. Laiti wazazi wangalijua wakagawanya mali hizo mapema na kuwapa baba maskini, watoto wangebaki wameshikamana kama ndugu wa damu na wasingetawanyika, wasingechukiana, na chuki hiyo pia isingesambazwa kutoka kizazi na kizazi, kwa sababu wakati mwingine ni chuki inarithiwa pia ina kizazi na kizazi, kuna kuwepo na uadui, familia inafarakana. Yaani kwa kweli wazazi wangelitambua wasingalifanya hivyo walipokuwa hai. Kwa hiyo wale ambao bado mpo hai wazazi, mkumbuke kulimbikiza mali kwa ajili ya watoto ni kama unaandaa bomu kwa ajili ya watoto. Siku moja litawalipukia. Nakumbuka tena kama mali hizo zilichumwa bila haki, zilichumwa kwa misingi ya wizi, ya ufisadi, ya rushwa, hilo bomu litakuwa kubwa zaidi siku moja litakapolipuka. Utajutia kwa nini ulifanya hivyo, na itakuwa ni too late kubadilisha ulichokifanya. Kwa sababu ya chuki na mgawanyiko miongoni mwao, inakuwa ni vigumu kwao kuonja ufalme wa Mungu hapa duniani, kwa maana ya kuishi maisha ya furaha hapa duniani, kwa sababu tayari mkiwa mna chuki pia uhasama, huwezi kuishi kwa amani ya kweli, na hivyo kukosa furaha ukiwa hapa duniani, na pia utakosa pia furaha katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu chuki unayojenga hapa ndio inayokuhukumu baada ya kutoka hapa, kwa sababu tu ya ubinafsi. Kwa hivyo swali ambalo labda tunaweza pia kuuliza ni hili: ikiwa mambo ni kama haya, basi ni nani anaweza kuwa salama? Yesu anatuhakikishia kwamba hatuna haja ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu kile kisichowezekana na labda kinachoonekana kuwa ni kigumu katika macho yetu, kwa Mungu kinawezekana. Mungu ni mwenye huruma milele, hivyo wokovu wake utatufikia tu kwa jinsi halivyo na huruma kwetu, licha ya makando kando yetu ambao kila siku tunaaswa tuyaache. Lakini mapenzi ya Baba ni kwamba tuishi ufalme wake tayari hapa duniani, tusubiri tu ule wa milele, tuishi kwa furaha hapa duniani, kwa maelewano, kwa upendo, kumbe kwa kushirikishana, kwa kuushinda ubinafsi, kwa kuushinda umimi, tukingojea ule wa milele ijayo. Kushikamana na utajiri kunaondoa uwezekano wa kuishi ufalme wa Mungu ambao tayari upo katika dunia hii. Sasa tunaalikwa basi kila mmoja ajaribu kufanyia kazi jambo hili ili aishi ufalme wa mbinguni hapa duniani akiwa anautarajia ule wa milele. Kazi kwako. Nakutakia Jumapili njema na baraka tele za Muumba kwako na familia yako. Katika Jumapili hii basi iwe special walau kujaribu kuangalia mpo katika hali gani kwenye mambo ya kulimbikiza mali kwa ajili ya watoto, na badala ya kuwaandaa waweze kujitumia mali wao wenyewe kwa kazi za mikono yao, kwa jasho lao wenyewe. Daima tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.